Mtazamaji mpendwa wa MuPhilip Media, mwili wa dada yetu Renalda unaingia katika parokia hii ya Mtakatifu Monica hapa Matosa kwa ajili ya adhimisho la sadaka ya misa takatifu ya kumwombea na kumuaga dada yetu huyu mtoto wa mama ambaye hakika Mwenyezi Mungu amemuita katika makao yake ya milele. Hilo ndio gari ambalo limebeba mwili wake kutoka katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Kama unaweza kuona basi ni gari ambalo limebeba mwili wake na magari mbalimbali ambayo yanaelekea eneo la tukio ambako mwili wake utashushwa hapo kwa ajili ya adhimisho la sadaka ya misa takatifu. Mimi ni Philip Josephat Kizale nikuletea matangazo haya moja kwa moja kutoka hapa Matosa. Karibu sana mtazamaji, tumuombee dada yetu, tumuombee dada yetu, mtoto wa mama, mtoto wa Radio Maria Tanzania, mtoto wa uinjilishaji huyu. Hakika amevipiga vita vilivyo vizuri, imani ameilinda. Hakika Mwenyezi Mungu ampunguzie adhabu, Mwenyezi Mungu ampokee kwenye makao yake milele, kwa sababu ndiyo alifanya kazi yake vizuri kabisa na alimtumikia kwa kadiri ya mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Naam. Naam, huyu ni mama yetu, Mama Leonia Bishoge. Hakika machozi yanambubujika, machozi yanambubujika mama yetu. Kwa kweli Renalda ametutoka, Renalda hayuko nasi tena, Renalda sio mtoto wa mama tena, ameondoka, ameenda kwa mama. Naam, ni huzuni kubwa, ni huzuni na vilio kwa kweli.
Mama kwenda kule chini muonyeshe ile sehemu ya wachawi.
Mtazamaji mpendwa, sisi sote ni mavumbi na mavumbini tutarudi. Dada yetu Renalda ametutangulia. Hakika Mwenyezi Mungu ndiye wa kushukuriwa daima katika kazi zote hizi. Mwenyezi Mungu ndiye wa kushukuriwa. Mwili wake sasa ukishushwa hapa tayari kwa ajili ya kuingizwa kanisani.
Ambaye ni mrefu mrefu haja kuwa.
Naam, mwili wake sasa unashushwa kwenye gari.
Naomba tusaidiane na wao wapokea waje hawa. Naomba tusaidiane.